Katika eneo la Voi kule kaunti ya Taita Taveta ambapo tunaarifiwa kwamba wakazi maeneo hayo wanatarajia kufaidika pakubwa kutokana na mradi wa madini ya manganese baada ya idara ya madini na vile vile shirika la serikali lile la masuala ya mazingira yani NEMA kufanya kikao cha baraza ili kupokea maoni kutoka kwa umma. Aidha, wananchi wamelalamikia kamati inayosimamia miradi katika kaunti ya Taita Taveta.
Uwazi katika hii kamati inatishia memba. Ulikuja mnayo mradi wa Malaika, members walichukuliwa juu hivi juu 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 juu, Malaika wakapewa title. Umekuja mradi wa diaspora the same, juu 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 juu, members wote wako juu ya mawe. Manake hiyo miaka yote memba hajapokea hata ndururu ya hii shamba.
Tukileta siasa chuchu chuchu hivi itakaa pale tu ndani ya ardhi na tutaondoka. Wengi wamekufa ama wameondoka, wametangulia, hawajafaidika.
Swali yangu ya pili ina concern the mode of payment terms. Je, Wanandara watakuwa ni wamiliki shamba walipwe kwa mwaka ama watakuwa wanalipwa per the tons of the materials mined?
Ati yeye mwenyewe aamue leo community nitaipatia hii, kesho community nitaipatia hii. Lakini sasa kuna mikakati iko kwa sheria ya kusema mchimbaji ama investor minimum atapatia mwananchi kiasi gani.
Tukakubaliana asilimia ya ile fedha tunapata mapato yetu tuwe tunawapatia. Juu kama tumepata nyingi, mmepata nyingi. Kama imepungua, inapungua kwa kila moja.